Yaani vijana mnatumikia uchi wa mwanamke. Yaani katika ubongo wako wote unatumikia uchi wa mwanamke. Kichwa chako chote kimeingia kwenye uchi wa mwanamke. Mimi ni baba yenu, niwaeleze, huwezi ukatumikia uchi wa mwanamke ukafanikiwa. Yaani mnatafuta vumbi la Kongo ili ufurahishe uchi wa mwanamke. Munarefusha uume ili ufurahishe uchi wa mwanamke. Mnanenepesha uume ili ufurahishe uchi wa mwanamke. Yaani unataka mwanamke awe vizuri. Je, unajua huyo mwanamke watu wangapi wameingia katika mwili wake? Unaweza ukafanya uume wako kuwa mrefu usiwe mnene. Unaweza ukafanya kuwa mnene usiwe mrefu. Unaweza ukafanya uume wako ukatumia vumbi la Kongo ukafanya hata masaa 4. Ngoja nikueleze kijana, usitegemee kufurahisha uchi wa mwanamke. Wanawake mlionao sasa hivi wamekwisha haribika. Uchi wao ni ndembe ndembe, ni mchafu, ni mchafu, unanuka. Wamefanywa mpaka wamepitiliza. Uchi wao ni tepe tepe kabisa. Mimi nikwambie kijana, mwanamke mtoto mzuri, aliyelelewa vizuri, aliyekuwa vizuri katika maisha ya kwao, uchi wake ni wa kawaida, ni mfupi, ni mzuri, unapendeza. Unapendeza hata kwa kibamia. Mimi nikueleze unapendeza hata kwa kibamia. Hiyo nikueleze kijana wangu. Wako mabinti wazuri walelelewa vizuri kwenye familia zao. Wala usihangaike. Usihangaike. Usihangaike na kupigania uchi wa mwanamke. Vijana mmeharibikiwa. Kijana miaka 20 anatumia vumbi la Kongo ili afurahishe uchi wa mwanamke. Kijana miaka 18 anatumia vumbi la Kongo ili afurahishe uchi wa mwanamke. Nakwambia kijana wangu, tulia tena, tulia tena, ukae. Hawa dada unaowaona hawa wameshaharibikiwa, hawafai kabisa, hawafai kwa kitu chochote. Maana bikira zimeondoka. Bikira ndio ulikuwa usafi wa mwanamke. Kijana tulia, tafuta fedha, usitegemee kufurahisha mwanamke. Hawa ni zaidi ya shetani sasa hivi, yaani ni wabaya kuliko hata ibilisi. Mimi nikueleze jambo moja kijana, tulia. Wako watoto waliotulia, wako, lakini unahitaji kuangaza macho. 80% ya wasichana wa sasa hivi walikwisha haribikiwa. Hiyo nakwambia kijana wangu, achana vumbi la Kongo, achana kurefusha, achana kunenepesha. Umbile lako linatosha kabisa, tena sana, wala usihangaike, wala usipate shida. Kijana wangu, mimi ni mwalimu wako Clemence Mwandambo. Usihangaike, ninakufundisha ukweli na ukweli unakuhusu. Karibu sana, karibu sana. Acha ujinga, acha upumbavu.